الحمد لله الذي وفق من اجتباه من عباده للتفقه في الدين، ونوه ذلك في الذكر الحكيم بقوله: وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. والصلاة والسلام على نبينا محمد سيد الأولين والآخرين القائل: خياركم في الجاهلية خياركم في الإسلام إذا فقهوا. أما بعد، tunaendelea na majalisi zetu za somo la al-fiqh katika daura yetu hii, ad-daura al-ilmiya al-ula. Ratiba yetu inatuonyesha kwamba wakati huu tunatakiwa tuendelee na matnul ghayati wat-taqrib, tukiwa tutaanzia kwenye kitabu al-faraid, lakini insha Allah tutatumia muda mchache katika kutaja baadhi ya istilahati zilizopo katika vitabu vya Shafi'ia, kwa sababu ndio vitabu tunavyovisoma na kuvisomesha. Kwa hiyo ni lazima tuzifahamu istilahati zilizomo ndani. Kwenye majalisi za mwanzo tulizitaja baadhi ya istilahati, na leo tutazitaja nyingine. Tutataja kidogo tu ili kuchunga muda, alafu turudi katika matnul ghaya. Katika istilahati za Shafi'ia kuna الظاهر، والظاهر كذا مثلا، والظاهر في هذه المسألة كذا. Usije ukachukulia tu kwamba dhahiri katika masala haya ni jambo kadhaa, ukachukulia hivi tu kwamba ni dhahir, lililo dhahiri katika masala haya ni kitu kadha. La, wana maana. Wakisema adh-dhahir ni ile alqaul, ni kauli au ni ule wajhi ambao dalili yake imekuwa na nguvu. Adh-dhahir huwa alqawl au alwajh alladhi qawiya daliluhu. Ni kauli, tukisema kauli ni kauli ya Imam Shafi'i. Kwa hiyo pengine huyu kataja kauli hii akasema ni kauli ya Imam, na mwingine akasema hii ni kauli ya Imam. Sasa ile kauli ambayo dalili yake imekuwa na nguvu inaambiwa inaitwa adh-dhahir, inaitwa adh-dhahir. Na mukabili yake pengine labda kuna kauli mbili au wajihi mbili, kuna wajhan au kuna kaulan ambazo zimepokewa kutoka kwa Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Sasa hii ambayo kauli hii ambayo imekuwa na nguvu inaitwa adh-dhahir. Ukishasikia adh-dhahir fi hadhihi al-mas'ala kadha, ujue mukabili yake kuna kauli nyingine. Kauli hiyo ni al-qawl al-gharib, ni kauli gharib au ar-ra'yu al-gharib. Lakini ikisemwa adh-dhahir daraja yake iko chini kidogo kuliko ikisemwa al-adhhar, kuliko ikisemwa al-adhhar. Na haya ameeleza al-Imam al-Ghazali katika al-Wasit aliposema adh-dhahir huwa ar-ra'yu adh-dhahir min haythu al-quwwah wal-rujhan. Dhahir Ni ile rai ile dhahiri katika upande wa nguvu, kuwe na nguvu na kupewa nguvu. Wa muqabiluhu yakunu qawlan au wajhan ghariban, na mukabili yake inakuwa ni kauli ngeni, kauli gharib. Kwa hiyo kuna adh-dhahir na al-adhhar, hii juu kidogo inaonyesha kwamba kuna khilafu katika kauli za al-Imam Shafi'i rahimahullah, kuna khilafu katika aqwali za al-Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala, isipokuwa hii kauli hii ndio arjah, inasema wal-adhhar kadha. Ukiona al-adhhar kadha, ujue kuna khilafu katika kauli za al-Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala, lakini hiyo iliyotajwa hapo sasa ndiyo iliyo na nguvu zaidi, na mukabili wake inakuwa ni dhahir. Kisha si adhhar, basi kuna adhhar na dhahir. Hiyo yuko ismu tafdhil adhhar, na nyingine ni dhahir, kwa sababu liquwwati madrakihi, kwa ile nguvu ya dalili yake. Na hiyo adhahir inakuwa ni marjuhu hapo, imezidiwa nguvu na hii al-adhhar. Kwa hiyo itakuwa mu'tamad, al-mu'tamad katika fatwa ni hii al-adhhar, ndio itakuwa al-mu'tamad. Kwa hiyo hapo khilafu inakuwa khilafu qawi, sawa. Al-mashhur tumeeleza al-mashhur ni ar-ra'y ar-rajih min al-qawlayn, ni ile rai iliyo na nguvu kati ya kauli mbili za imamu au kati ya kauli nyingi za imamu, kauli mbili au kauli nyingi za imamu. Sasa ile iliyo na nguvu inaambiwa al-mashhur, na mukabili wake ni kauli dhaif, kauli dhaif. Kwa hiyo kauli iliyo na nguvu katika aqwali za al-Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala inaambiwa al-mashhur. Usichukulie tu kauli iliyotangaa, ina maana kwamba hii ndio kauli yenye nguvu kati ya kauli mbili au nyingi zilizokuwa zimekinzana katika kauli za Imam. Kwa hiyo anayesoma vitabu vya Shafi'ia akikutana na ibara hizi afahamu kwamba hali iko hivyo. Na pia kuna al-ashharu wal-ashharu kadha. Hii ni inaashiria ile kauli ambayo imezidi ule shuhura yake juu ya kauli nyingine, au kwa sababu ya shuhura ya wale walioinakili kauli ile. Kadhalika kuna al-mukhtar, al-mukhtar au mara nyingine sema hadha huwa al-qawl al-mukhtar au al-ikhtiyar kadha au ikhtiyar fulan. Iko hiyo kwamba ikhtiyaru an-Nawawi. Kwa al-mukhtar ni ile kauli ambayo istanbatahu al-mukhtar bil-ijtihad min al-adillah al-usuliyya, ni kauli ambayo ameichota pale, ameichukua yule mwanachuoni aliyechagua kauli kwa sababu ya ijtihadi kutoka kwenye dalili za kiusuli, na kauli hiyo hakuinukuu kutoka kwa mwenye madhhab. Kwa ni kauli ambayo ni kharijun anil madhhab, ni kharijun anil madhhab. Mfano kama ikiwa katika maneno ya Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala katika kitabu chake Ar-Rawda akisema al-Mukhtar, anakusudia al-qawl al-asah fi al-madhhab, isipokuwa katika masala mamoja tu. Kwa hiyo istilahi hii ya al-Mukhtar au al-ikhtiyar nje ya kitabu Ar-Rawda, vitabu vingine vya wanawachuoni, inakuwa ni kauli aliyochagua mmoja katika wanawachuoni kutokana na vile dalili zilivyokuwa zimembainikia, akakhalifu hata madhhab, lakini akatumia zile usuli za ile madhhab akachagua kauli nyingine. Kwa hiyo kauli hiyo iko nje ya madhhab, ambayo alqawl almukhtar kadha. Lakini kama Imam an-Nawawi ndiye aliyesema alqawl almukhtar katika kitabu chake Ar-Rawda, basi ujue kwamba hiyo ndio kauli al-asahu fi al-madhhab.
Isipokuwa katika masala mamoja tu, fil ma'i al-mushammas, maji yaliyochemshwa kwa jua. Pale Imam an-Nawawi aliposema al-qawl al-mukhtar ni ile kwa maana ile ile ya wale wengine, au maana ile ile kwenye vitabu vingine kwamba ni kauli iliyokhalifu madhhab. Unaelewa? Tumeeleweka hapo? Al-qawl al-mukhtar ukiona kwenye vitabu vya Shafi'ia, wewe kiweke pembeni kitabu Rawdhatut Talibin, kiweke pembeni hapo. Vitabu vingine vyote ukiona pameandikwa al-qawl al-mukhtar au al-ikhtiyaru kadha, wewe ujue kwamba hiyo kauli imekhalifu yale madhhab. Pengine imamu mujtahid katika madhhabi hayo ameona dalili katika masala haya ina nguvu zaidi kuliko vile alivyosema sahibu al-madhhab, mwenye madhhab. Kuna dalili ina nguvu zaidi kuliko masala haya yalivyotajwa hapa na huyu mwenye madhhab, au kuliko alivyosema immatu al-madhhab ash-Shafi'iyya, sawa, ashabu al-wujuh na wengine, ashabu al-mutaqaddimun, al-ashabu al-mutaakhirun. Kwa hiyo ameona kwamba dalili yenye nguvu ni katika masala haya ni hii, akaichagua kauli hiyo, ambayo hii kauli hii al-mukhtar, na hiyo ni iko kharija anil madhhab. Huwezi kusema kwamba madhhabi ni kadhaa, kwamba haya madhhabi ya Shafi'i ni ikhtiyari ya mtu fulani, isipokuwa akisema kauli hiyo al-Imamu An-Nawawi rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Ar-Rawda kwamba al-Mukhtar yanakusudia al-qawl al-asah fi al-madhhab, kwa ni madhhab na ndio kauli ilikuwa asah, isipokuwa katika masala mamoja tu, ni masala ya al-ma'u al-mushammas, kwa sababu Shafi'ia wanaona karaha makuruhu wa kuyatumia maji al-ma'u al-mushammas fi al-awani al-muntabi'a fi al-bilad al-harra, kutumia maji yaliyochemshwa na jua katika vyombo vilivyogongwa kwa fuawe katika miji yenye joto kali. Wanaona kwamba ni makuruhu. Sasa yeye anasema hakuna umakuruhu. Kauli mukhtari ni kuwa hakuna umakuruhu katika hilo. Sawa. Kwa hiyo mukhtari hapa anakusudia lile alilochagua yeye kwa vile dalili alivyoona ilikuwa na nguvu, sio mukhtari kwa ile maana anayoitumia kwenye kitabu kile, kwa maana al-asahu fil madhhab. Haya, tutumie muda hapo katika sehemu hiyo eh. Na mara nyingine utaona هذه ataja masala, hadhi almasala hukmuha kadha wa kadha liquwwati madrakihi. Neno madrak, liquwwati madrakihi, maana yake ni kwa ile kutokana kwa sababu ya nguvu ya dalili yake. Almadrak maana yake ni ad-dalil au dalilu al-hukm, ni ile dalili ya hukumu pale. Wa maakhadhuhu, na yale matwao, mahali pa kuchukuliwa ile dalili ambayo ni madrak. Liquwwati madrakihi, kwa almadrak ni dalili al-hukm. Sawa. Na ikisemwa walmadhhabu kadha, walmadhhabu kadha, labda na madhhabu ni kitu kadhaa, hukumu yake ni kadhaa. Ikisema almadhhab, ukisoma kwenye vitabu chochote ukisoma ukakuta almadhhab, hii kwanza inakufahamisha kwamba katika masala hayo kuna khilafu baina ashabi Shafi'i, kuna khilafu kati ya wale ashabu wa Shafi'i, wakina Al-Qaffal, kina Abu Bakar al-Saidani, kina Abu Hamid al-Isfaraini, Abu Muhammad al-Juwaini, wamekhtalifiana katika masala haya. Katika nini? Fi hikayati al-madhhab, katika kuyapokeza madhhab. Huyu asema madhhab kadha na yule asema madhhab ni kadha. Sasa ikisema al-madhhab inafahamisha kwamba kuna khilafu, lima kuna kauli mbili za imam au kuna wajhaini katika masala. Baadhi yao wanataja kwamba kuna khilafu, wengine wanasema hakuna khilafu. Inaweza kutokea wale aima wale sio wanafunzi wa Imam Shafi'i, tunazungumzia tabaka ya ashabul wujuh, na wengi ni wanafunzi wa wanafunzi wa Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala, na wengine ni wanafunzi wa wanafunzi wa wanafunzi wa Imam Shafi'i.
Katika ashabu al-wujuh kuna ambao wamechukua kutoka kwa Rabi' bin Sulaiman al-Muradi kwa sababu ameishi muda mrefu, sawa, na wengine wamechukua kwa wanafunzi wa Rabi' bin Sulaiman al-Muradi ambaye yeye ni mwanafunzi wa al-Imam Ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Sasa wakati mwingine wanapishana katika kuzitaja na kuzipokeza kauli za imamu. Kuna ambao wanasema katika masala haya kuna khilafu katika kauli za imamu, wengine wanasema hakuna khilafu katika kauli za imamu. Wengine wanakata kauli, wengine wanataja kwa kusitasita hivi. Sasa ikisema wal madhhab kadha, inaonyesha kwamba hiyo sasa ndio kauli iliyorajih na ndio almufta bihi na ndio yenye kutolewa fatwa kauli hiyo, kwa sababu tayari madhhab yamechujwa yakacheketwa vizuri kabisa, kayachuja kina Nawawi, kina Rafi'i, sawa. Pamoja na kwamba kazi hiyo ya tahriri ilifanyika kidogo hapo nyuma, kuzikusanya tariqu mbili zile, tariqu ya al-Iraqiyin na tariqatu al-Khurasaniyin, yani al-Marawiza, ilifanyika, lakini tahariri hasa ya madhhab imesimamiwa na al-Imam Rafi'i na al-Imam An-Nawawi rahimahumullah ta'ala. Sasa inaonyesha kwamba baada ya kuchujwa ndio ikaonekana kwamba zile khilafu zinazotajwa zote zimezidiwa nguvu. Hii ndio yenye nguvu, inasema al-madhhabu kadha. Kwa ma yuqabilu inakuwa kile ambacho mukabili wake kinakuwa ni marjuu. Kwa hiyo ikisema al-madhhab ina maana kuna khilafu katika hikatu al-madhhab. Wengine wanasema kuna kauli mbili, wanasema kauli moja, wengine wanasema kuna khilafu, wengine wanasema hakuna khilafu. Tatosha. Mara nyingine tutaja vitu vingine ili muweze kudhibiti. Lakini masala mengine ambayo muhimu ya kumalizia nataka kuyataja, nitaje kabisa alafu tutakuwa na yakariri. Suala la mtu ashapata misingi katika ni talib ilm, hatusemi kwamba huyu ni mwanachuoni mujtahid, la, lakini talibu ilm, hatuzungumzii talibu ilmu almubtadi anayeanza sasa mwanzo kabisa, hata hajajua baadhi ya milango katika milango ya ilmu. Ashasoma milango ya ilmu alhamdulillah, amesoma vitabu vya madhhab hatua baada ya hatua, ashaziona ibara, anazijua, anajua maneno ya wanawazuoni, sawa. Isitoshe pia amesoma kutubu za adillatul ahkam, anajua hasa hizi mukhtasarat kama Umdatul Ahkam au Bulugh al-Marami au al-Muntaqa au al-Muharrar, Muntaqa al-Akhbar nakusudia, au al-Muharrar ibn Abd al-Hadi. Amesoma na baadhi ya shuruhati ya kutubu al-ahkam hizi mukhtasarat. Mfano kuna shuruhati mbalimbali za Bulugh al-Marami, shuruhati za Umdatul Ahkam. Kwa hiyo ana ufahamu katika mambo, anajua dalili ni nini na madhululi ni nini, na kima cha dalili na kuwa za dalili anajua. Anajua kutofautisha kwamba dalili hii yafaa kuwa dalili na hii haifai kuwa dalili. Amesoma masaili katika usulul fiqh, anajua manzila ya kitabu, sunna, al-ijma', al-qiyas kwa kiasi chake. Huyu ni talib ilmu, huwezi kumfananisha na nani? Na ami, mtu ambaye hajui chochote katika hayo. Sasa je, atakapoona katika madhhab kauli kisha akaifuatilia akagundua kwamba kauli hiyo iko kinyume na dalili kwa mujibu wanavyosema wanawazuoni, kwa sababu ajua kusoma kauli za wanawachuoni, sio kwamba dalili kauli hii. Kwa mfano kamsoma Imam Nawawi, amemsoma Taqiyuddin Ibn Daqiq al-Eid, amemsoma Taqiyuddin as-Subki mathalan, amemsoma Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, wanawachuoni wengine ambao sio katika madhhabi. Sasa mfano kama Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah au Ibn al-Qayyim, au amemsoma al-Imam Shawkani mathalan katika kitabu.
Abu kadha na wengineo, Ibn Abd al-Barri katika wanachuoni wa Malikia amesoma akwali akaona masala haya katika madhhabi wanasema hivi, lakini wanachuoni wengine wanasema hivi na dalili ni hii, na hii dalili ina nguvu. Mnanielewa ninachosema? Mwanafunzi au mtu kama huyu ambaye Allah tayari ashamfungulia kufahamu ibara za wanachuoni na kujua dalili ni nini na viwango vyake na akwali za wanawachuoni, sawa, akaona kwamba masala haya ndani ya madhhab yamekhalifu dalili. Je, ni dhambi kukhalifu madhhab? Ni makosa aendelee kubaki kwenye madhhab? Sawa, pamoja na kwamba dalili iko tofauti. Baadhi ya watu katika miji hii, kwa sababu ya uvivu wa kusoma na kutaka kuwakatisha watu tamaa, au pengine kwa sababu ya taasubi za kimadhhab, au kwa sababu ya kufuata rai, wanalikemea hili na kuwalaumu, au kwa lugha nyingine wanawatia usukuo wale ambao wameamua kufuata manhaji ambayo ndio manhaji sawa. Sasa kwamba mnafanya talfiki katika madhhab, mara wachukua huku, mara wachukua huku, unaona kama vile umefanya jambo baya, wanawalaumu. Na mifano mingi tu, wasikilize baadhi yao wanaita hali kama hizo. Je, ni makosa? Sisi tuambie si makosa. Kuna faida gani basi ya kusoma dalili? Zingefungwa hizi Bulughul Marami, vitabu hizi mukhtasarat. Mimi sizungumze katika vitabu vikubwa kama Sahih al-Bukhari, Sahih Muslim, Sunan Abi Daud, Jami' Tirmidhi na vinginevyo. Kuna faida gani ya kusoma hizi Bulughul Maram ili iweje? Wasoma ili ya nini? Ya nini sasa? Na kumbe mambo yashamalizwa, shekhe kashasema, dalili ya nini wewe mwanafunzi? Tusoma hizi ili tujue adilla na kila kitu kipewe kwa dalili zake. Sasa mfumo huu si wa kimakosa, ni mfumo ambao umewekwa na wanachuoni. Lakini tambihi isiwe jambo lako wewe la kutoka huku ukaacha kauli hii kwenda kauli hii kwenda kwenye kauli ile, ni atarakhus, kutafuta ruhusa tu na kutafuta yale mambo yaliyoshawadh katika madhhab. Madhhab huku yani bana, kuja nirudi huku, watafuta vitu vinavyoendana na matamanio yako. Hili jambo halifai. Lakini kama watafuta haki kwa dalili yake, kwa sababu alilmu ma'rifatu alhaqi bidalilihi, sawa. Al-Imam As-Sa'di rahimahullah ta'ala anasema maneno haya katika kitabu gani? Katika Manhaju Salikin, mwanzo kabisa, kwamba ilmu ni mtu kuijua haki kwa dalili zake, kwa dalili zake. Sasa Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala ameutoa muongozo huu akimnukuu al-Imam Ibn Salah ash-Shahrazuri. Amesema maneno haya katika Al-Majmu' juzu ya kwanza ukurasa wa 105, akimnukuu al-Imam Ibn Salah ash-Shahrazuri rahimahullah ta'ala. Wote mashafi, Ibn Salah mshafi, na yeye naye vile vile ni mshafi. Anasema وقال الشيخ أبو عمرو ابن الصلاح الشهرزوري، amesema الشيخ أبو عمرو ابن الصلاح الشهرزوري من مقدمة في ماذا؟ Katika mustalah الحديث، kitabu muqaddima ulum الحديث، sawa. Imamu huyo ambaye amekuja kuihariri masala ya mustalah الحديث anasema, amesema al-Imamu Abu Amri ibn Salah الشهرزوري: faman wajada min ash-Shafi'iyya hadithan yukhalifu madhhabahu, yoyote katika mashafi'iyya atakayekuta hadithi inakhalifiana madhehebu yake. Maneno haya yanaonyesha kwamba jambo hilo lawezekana, haliwezekani? Inawezekana kwamba katika madhhabi ya Shafi'iyya kuna kauli inakhalifu hadithi. Sio kusema kuna wanachuoni wengi wa hadithi kadha wa kadha, sawa, ndio wapo, lakini inawezekana jambo hilo. Tunazungumzia madhhab. Faman wajada min ash-Shafi'iyya, haya maneno nyinyi yahifadhini. Faman wajada min ash-Shafi'iyya, Atakapoikuta yoyote katika Shafi'i atakayekuta hadithan yukhalifu madhhabahu, hadithi yoyote inayokhalifiana na madhehebu yake, nudhir, patatazamwa, nudhir, patatazamwa, atatazamwa huyo aliyekuta, huyo mshafi huyo aliyekuta hadithi inayokhalifiana na madhehebu yake, atatazamwa. In kamulat alatu lijtihadi fihi mutlaqa, zikikamilika alati za ijtihadi ndani yake mutlaq, ikawa yeye ni mujtahid mutlaq katika milango yote na masaili yote. Wako katika Shafi'i wanawachuoni wakubwa waliosifiwa kwa ijtihadi mutlaq, hao kina Taqiyuddin Ibn Daqiq al-Eid walifikia maratibu hizo, na wengineo wengi tu katika imma. Sasa mtu amekuta hadithi na khalifiana madhehebu yake, au fi dhalika albab, au huyo ni mujtahidi katika mlango huo tu, yani yeye katika masaili mengi bado hajakuwa mujtahidi, lakini kutokana na kusoma na kufuatilia na bahthi na ilmu mpaka akayazungukia masala ya mlango huo, akawa yeye ni mujtahidi kwenye mlango huo. Sawa, mtu aweza kufikia jitihadi katika baadhi ya masala na baadhi ya milango, inawezekana. Au fi dhalika albab, au katika mlango huo, au ile masala, au katika masala hayo. Anasema kana lahu listiqlalu bil amali bihi, itamjuzikia yeye, itajuzu kwake yeye kupwekeka kwa kuifanyia kazi hadithi hiyo. Sawa. Wa illam yakun, sasa pengine sisi tusiwe hao mujtahidun, si mujtahidi mutlaq wala mujtahidi fi albab almuayyan wala fi almas'alati almuayyana, tusifikie daraja hilo. Tulab ilm hawa pengine jambo lao limeshaisha kwamba hawapo mathalan. Sasa wewe si mjitahidi, lakini sasa asema wa illam yakun, na asipokuwa mujtahidi katika mujtahidi mutlaq wala katika mlango fulani wala katika masala fulani, hakuwa hivyo. Washaqqa alayhi mukhalafatu alhadith, wa illam yakun, na asipokuwa, washaqqa alayhi, na kukawa kugumu, kukawa kuzito juu yake, ikawa kuna uzito juu yake, mukhalafatu alhadith, kuikhalifu hadithi. Ona hadithi yasema hivi, masala hawa wasema hivi, sasa nifuate hii au nifuate hadithi? Nitakhalifu vipi hadithi? Ikawa ni uzito kwake kukhalifu hadithi. Baada an bahath, baada ya kutifua, yani baada ya kutafiti. Sasa amefungua vitabu akaangalia masala, katafiti, akaona hivi. Falam yajid limukhalafatihi anhu jawaban shafia, ikawa hakupata kwa kule kukhalifu kwake, kuikhalifu hiyo hadithi, jawabu lenye kutibu, lenye kutosheleza. Hakuna jawabu. Yani sasa hao kwa nini wameikhalifu hii hadithi na hadithi yasema hivi katika masala haya? Mbona masala katika madhhabi yasema hivi? Wana jawabu gani? Wanatolea maelezo gani hadithi hii? Hii hadithi wanaitolea maelezo gani? Kila akiangalia hapati jawabu ya kutosheleza, jawabu yenye kutibu moyo ambayo itamweka sawa, eh? Falam yajid limukhalafatihi anhu jawaban shafia. Atafanya nini huyu? Atabaki kwenye madhhab au ataifanyia kazi hadithi? Alimamu Ibn Salah Ash-Shahrazuri kama anavyonukuliwa na Alimamu An-Nawawi rahimahullahu ta'ala anasema falahu al-amalu bihi, itajuzu kwake yeye kuifanyia kazi hadithi hiyo, in kana amila bihi imamu mustaqillun, ikiwa ameifanyia kazi hadithi hiyo imamu aliyepwekeka. Kuna imamu amekutangulia, kwa sababu katika ilmu sisi siku zote tunawaambia watu hakuna ilmu wala hakuna mtu kuna msimamo bila ya imamu. Una dalili, lakini dalili hiyo ishafanywa kazi na imamu. Sawa, kuna imamu mustaqil ghaira Shafi'i, asiyekuwa Shafi'i. Wayakunu hadha udhran lahu fi tarki madhhabi imamihi huna, na utakuwa huu ni udhuru kwake yeye wa kuyaacha madhehebu ya imamu wake hapa. Utakuwa ni udhuru wake huu wa kuacha madhhabu ya imamu wake hapa. Imamu Nawawi yeye alisemaje?
Baada ya kunukuu maneno akasema hivi: wa hadha alladhi qalahu hasanun, na haya aliyoyasema Ibn Salah ash-Shahrazuri ni maneno mazuri, mutaayinun, na ndio maneno na ndio yenye kulazimu, unalazimika uwe hivyo. Wallahu a'lam. Wa hadha alladhi qalahu hasanun, na haya ambayo ameyasema ni mazuri tena mutaayinun, ni yenye kulazimu. Wallahu a'lam. Sasa sisi tutakiwa tuishi namna hiyo, tupinge at-taassub za kimadhhab. Waona kwamba hadithi tusoma adilla, tuhifadhi vitabu vya adilla, adillatul ahkam na vinginevyo, tuona ahadith na aima wanazitaja, wanazitolea ushahidi katika masala fulani na masala fulani. Waona nasi iko hivi. Kisha Shafiia labda wamejitahidi katika masala fulani, wametanguliza zaidi rai, au kuna hadithi dhaifu ndio ambayo imeegemewa hapo, au wanaona hadithi fulani haikusihi. Kama masala gani? Kama masala al-qunut. Naona mbona wameegemea kwenye hadithi ya Anas, wa amma fi as-subh falam yazal yaqnut hatta faraqa ad-dunya wal hadith la yasihhu. Ha? Na huku kuna hadithi sahihi, ay bunayya muhdathun, mwanangu, kijana changu wewe, huo ni uzushi, hilo limezushwa. Ha? Sasa wanatoa jawabu gani katika hili? Hivi kuona nyingi, maelezo hayanyooki hivi. Hawa katika hawa ambao hawakunuti wanasema nini kuhusu hadithi hii? Maelezo yako wazi kabisa. Wewe fuata hadithi maadamu kuna imamu ameifanyia kazi hadithi hiyo, wala hutalaumiwa na utabaki kuwa Shafiia hivyo hivyo. Sijasema nyinyi mjinasibu na ushafi, mbona hamfanyi hivi na Shafiia wafanya? Wewe huje ufahamu Shafiia. Sawa? Haya, turudi kwenye kitabu sasa. Maelezo haya nitakuwa kuhusu kauli hii nitakuwa naikumbusha mara kwa mara, na nyinyi mdhibiti mambo haya.